Mwisho, kwako mtazamaji, msikilizaji, mabibi na mabwana, nasema kwenu wote mmoja mmoja na jumla kama jamii, nasema nalazimika kusema kwa maneno ojia Sam Mangwana, maneno ambayo yanatoka katika wimbo wake Mulua, mwanana na maarufu. Wimbo huu mnaujua, wimbo unaitwa Bana ba Cameroon. Bana ba Cameroon. Sam Mangwana ambaye ndiye ameni inspire kuanza ujumbe huu katika Foreword. So kwenu bana ba Tanzania nasema combien l'amour, combien l'amour, combien l'amour. Ya tatu hiyo, combien l'amour. Hisabuni upendo, hisabuni hisani, hisabuni upendo na hisani vilivyokuwa packaged katika mjadala huu. Hisani ya kuacha kila kitu na hatimaye kuanza utafiti na hatimaye in the end kuwaleteani sehemu ya majibu, kama si majibu yote, yes, basi majibu ya msingi kuhusu ndoto zenu, matamanio yenu na mashaka yenu. Yes, ndoto zenu, matamanio yenu na mashaka yenu juu yenu wenyewe, wenza wenu, wanenu, taasisi zenu, shule zenu, jamii yenu na human race kokote juu ya dunia na katika anga za juu. Ni kwa sababu hiyo nalazimika kutambua Transgenerational Wisdom Bank, bank ya hekima na maarifa ambayo mie nimeweza kutap kutoka katika hiyo, ikiwa ni kutoka katika vitabu vya waandishi wa vitabu na mamajusi wa kale na wajuzi kati kabla yangu mie, kati yao miongoni mwetu katika jamii yetu, mfano Mwalimu Nyerere, Shaban Robert na wengine ndani na nje ya nchi. Utawasikia moja moja taratibu. Vile vile mtoa hoja mie anawashukuru kwa dhati katika hilo wote waliomsaidia kuhuisha na kuimarisha faculty yake ya fikra, kufikiria, kuwa na maono na hisia, na hatimaye kuwa na resilience, persistence. Maana miaka 20 sio kidogo, ha? Faculty hii ya fikra, kufikiria, maono na hisia kwa ujumla wake katika level hiyo naita intuition. Nawashukuru wote waliosaidia kuimarisha na kufikisha hapa. So siwezi kuacha kuwashukuru wote waliowezesha uwezo, competence ile, umahiri, haki na uhuru wa kifikra tangu kale, na hatimaye kuclimax katika karne ya 13 chini ya Prince Frederick wa pili pale katika ikulu yake Palermo, Italy. Na jitihada hizi zake mwenyewe ndiyo zikazalisha, mtaiona baadaye, Literae Humaniores, na ultimately Literae Humaniores ndio ikazalisha Renaissance au Enlightenment. Details Journey Back to Greatness, lakini pia unaweza kuiona katika Illiterate Graduates na vipande vyake utaviona katika mjadala huu. Lakini vile vile nasema huwezi kumsahau Mwalimu kwa hapa kwetu, Mwalimu Nyerere, kwa maono yake ya kujenga watu wake upstairs. Mimi ni kati ya wanafunzi hao, yeye role model wangu. Mimi ni kati ya wanafunzi hao, na yeye amefanya vile kwa vitendo, kujenga watu upstairs kwa vitendo na kwa kuwekeza katika watu badala ya miili wala vitu. Mwalimu hakujenga gym. Kidding. Japo bado nasema pia, japo bado kazi ni kubwa sana, lakini natambua pia jitihada za kurejesha umahiri wa kifikra, haki na uhuru, uwezo na utashi wa kufikiria. Uwezo huu, haki hii, uhuru huu kidogo tuliona ukianza kupotea pale ulipopokwa na kuwekwa katika chupa. Hii ilikuwa miaka michache iliyopita, juzi kati, enzi fulani nyuma, sitaji.
Nakiri bila uhuru huo, bila kumumunya maneno wala kupepesa macho, bila haki hiyo na uhuru huo kurejeshwa, bila uhuru huo na haki hiyo kurejeshwa, yumkini nasema bado kazi ni kubwa, lakini nakiri bila uhuru huo nisingeweza kuandika na kuchapisha titles pacha ikiwemo Illiterate Graduates ya mwaka 2022 na 2023, kati ya titles zinazo conceive au kuzalisha mjadala huu, mjadala kuntu ambao nimesema mjadala huu ni open sesame. Na zaidi ya hapo, zaidi ya hayo, ndiyo yakazaliwa manufaa lukuki na bwelele tunayoanza kuleteni leo sasa hivi kupitia mjadala huu. Nasema lakini pia kwa manufaa yenu ya jumla katika familia, taasisi zenu na jamii na human race kwa ujumla, kokote juu ya ardhi na katika anga za juu, mjadala huu usingewezekana bila haki, kurejesha haki na uhuru, yumkini wa mwanzo tu wa kufikiria. Nasema sasa, baada ya kuwa yote yamesemwa na kutajwa, eh? All said and done, after all has been said and done, I feel strongly that something really big has not been stated adequately, appropriately. So nasema I can't thank you enough, Lord God. I insist, nasisitiza, siwezi kukushukuru ipasavyo, e Mungu Baba wa mbinguni. Asante sana Baba. E Baba, asante sana. Ni kwa sababu yako, it is because of you, Lord, pamoja na msaada wote hawa, God, that finally change has come. Nakiri ni kwa mapenzi yako, sasa tumepona. Sasa kwa sababu hiyo, kwa maneno ya Bogi Dahl nasema, our Lord God, Father in heaven, I thank thee. I thank thee. I thank thee.